Unamkuta mtu ni mama, sawa eh? Baba kwa namna moja au nyingine kaikimbia familia, na alipoikimbia familia, familia inabaki kwenye mikono yako. Unajikuta wewe ndio uitafutie familia katika nyanja zote za kimaisha, iwe ni watoto uliokuwa nao. Sikiliza nikwambie kitu. Ndani ya maisha yako usilalamike, usijilaumu juu ya kile, maana hauelewi hicho unachokifanya sasa ni kwa ajili ya maandalizi ya kitu gani kilicho mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hujui hicho unachokifanya sasa ni kwa ajili ya maandalizi ya kitu gani kilicho mbele yako. Ingekuwa wakati Daudi yuko machungani, simba anakuja akafanikiwa kumkabili kwa mara ya kwanza na kuona kwamba sasa haya machunga, kwa nini na kina kaka wasingehusishwa? Kwa nini wasingekuwa pamoja na mimi? Mbona nakutana na vitu hatari namna hii? Kaka wakapewa nafasi ya kuchukua eneo lake yeye ili kufanya kwa niaba yao. Elewa tu, hata kwenye ufalme ama nafasi ya kumuua Goliati isingekuwa tena mbele ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi ya kumuua Goliati ilisababisha ama iliruhusu Daudi aingie kwenye vita ya dubu pamoja na simba ili iweze kumpa nafasi. Watu wengi wanapenda kuinuliwa, watu wengi wanapenda nafasi za juu katika maisha, lakini wanaogopa process za kuandaa ili kufika kwenye nafasi wanazohitaji kuwa. Ili uwe mkuu, ili ufike mahali pakubwa, unatakiwa upitie process kubwa. Biblia inazungumzia, tumetoka kujifunza juu ya Pasaka wiki iliyopita, tukajifunza juu ya giza linavyosababisha mambo yatokee, na tukaona msalabani wakati Yesu akipitia giza na vitu vikubwa vikizaliwa ndani yake. Wakati giza la Yesu likiwa limetawala ndani yake, Biblia inatuambia alikuwa na alama za mijeledi za kutosha, na ubavuni alikuwa ameshachomwa mikuki ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichokuwa anakichuchumilia, Biblia inasema alipewa jina lililo kuu, jina lipitalo majina yote. Ina maana kuna mahali alitakiwa apite, kuna mahali alitakiwa afinyangwe kwa ajili ya maandalizi ya jina lililo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Process. Watu wengi wanakwepa mchakato. Watu wengi wanakwepa michakato. Mungu anaweza akasema na wewe kama Mungu aliposema wakati Daudi anaenda kupakwa mafuta akiwa machungani, Mungu alisema na Daudi juu ya ufalme ulio mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Alisema na Daudi juu ya ufalme ulio mbele yake. Kwa kuwa alisema na yeye juu ya ufalme ulioko mbele yake, Mungu alitaka kumpitisha Daudi kwenye process za kuweza kuingia ama kukalia kiti cha ufalme kilicho mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usikwepe michakato. Mwambie tena usikwepe michakato. Mwambie usikwepe michakato. Mwambie usikimbie michakato. Mwambie tena usikimbie michakato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Kuna mahali Biblia inasema pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kianzia mstari wa 9 inasema, kwa imani Nuhu akishakuambiwa juu ya mambo yatakayotukia, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliijenga safina na hivyo akahesabiwa haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema imani hata imani, anajua viwango vya imani si tu vinatofautiana. Viwango vya imani ama imani inakuwa toka imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani inajengwa, na kama imani inajengwa, imani inakuwa. Na kama imani inakuwa, imani pia inaweza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani. Haki ya Mungu ni ipi? Haki ya Mungu ni kile ambacho unastahiki kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya Mungu ni kile ambacho unastahiki kukipata. Ndio maana tuliposoma kitabu cha Waibrania sasa hivi ambacho kinasema kwa imani Nuhu akishakuambiwa juu ya mambo yanayokuja kutukia, aliijenga safina. Hivyo akahesabiwa haki inayopatikana kwa njia ya nini? Ya imani. Ina maana Nuhu alipewa haki yake, aliipata haki yake inayotokana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwenye tukio, kufanya tukio ambalo yeye hakufikiria kwa jinsi ya akili zake, alichukua hatua katika kutenda na kutii kile Mungu anamwambia. Tuseme hivi, Mungu alimuingiza kwenye mchakato wa kupokea kile ambacho ni haki yake inayopatikana kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu hakusita, akachukua hatua. Na ikiwa sisi ama haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani, ili haki ya Mungu idhihirishwe kwako inategemea kiwango cha imani utakachokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuja hapa sasa, ninarudi kwenye maandalizi. Ninarudi kwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi tena kwenye maandalizi. Hawa Wamidiani wanaenda vitani. Kiongozi anawaandaa kwa ajili ya kwenda vitani. Haki wanayotakiwa kuipata ni haki ya ushindi kulingana na vita wanavyovikabili. Kwa kuwa ni haki ya ushindi kutokana na vita wanavyovikabili, hawa watu walihitaji maandalizi ya imani zao ili waone kushinda, ili waone kushinda katika imani zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jopo kubwa lililokuwepo katika kuiendea ile vita lilikuwepo na watu wengine walikuwa ni waoga. Ndio maana Mungu akasema na Gideoni, akamwambia Gideoni, sikiliza, nenda katangaze kwa watu hawa, waambie watu hawa kama kuna mtu yeyote anayehofu ama anayeogopa kulikabili jeshi la Midiani, huyu mtu mwambie arudi nyuma. Biblia inasema watu wengi wakarudi nyuma, watu zaidi ya 12,000. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wanashaka, maana hofu ni mashaka, hofu ni uoga. Ule uoga unaleta mashaka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hawa watu wamejengewa mashaka, hawawezi kupata uwezo wa kuwa na haki ya ushindi katika vita wanayoiendea. Angalia mchakato Mungu ambao alikuwa anauweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwapata wale watu ambao wanaonekana kuwa wenye hofu, Mungu hakuishiria pale, maana Mungu ni Mungu wa haki na alitaka kuachilia haki, ingawa ni yeye anayetushindia, ingawa ni yeye anayetupigania. Anavyotupigania, anatupigania kulingana na kiwango cha imani tulichowekeza kumuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatupigania kulingana na kiwango cha imani kilichoumbika ndani yetu. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Farasi huandaliwa wakati wa vita, ila Bwana ndiyo anayeleta nini? Wokovu. Angalia, wakati wameondoka watu wenye hofu, bado Mungu akiangalia anaona imani zilizokuwepo ndani ya hili jeshi haliwezi kusababisha ushindi ndani yao. Anawaambia tena, sikiliza, unapofika kwenye maji waambie wanywe maji hawa watu. Watapokuwa wakinywa maji hawa watu, nichagulie watu ambao watakunywa maji ungali wamefanyaje?
Wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu nichagulie kwa ajili ya vita inayonikabili ama inayowakabili mbele yenu. Mungu alikuwa anachakata nini? Alikuwa anachakata kiwango cha imani kitawasababishia kupata haki yao. Maana hapa Biblia inasema haki ya Mungu hudhihirishwa kutoka imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipowapata wale watu, kile kiwango chao cha imani cha kukabili watu walio wengi wakati ungali wao wakiwa wachache, kile kiwango tu cha imani walichokuwa nacho, Mungu akajua okay, hawa watu wanatakiwa kupata haki sawasawa na hiki. Sasa kwa kuwa Bwana ndiyo analeta ushindi, Bwana anaenda sasa kwenye process aliyoanza nayo, kwamba hivi vita hamtavipigana kwa jinsi mnaoelewa, mtapuliza matarumbeta. Kwa sababu wale watu walishajengewa imani ndani yao ilikuwa kubwa, walikuwa tena waangalii kilicho mbele yao, wanachoambiwa ndicho wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanachofanya wanaamini kitaleta nini? Kitaleta ushindi.